Ndio maana Bwana Yesu anasema kwenye maandiko, kwa jina langu toeni pepo, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Ni kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo peke yake tunaweza kutoa pepo. Pepo wanatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo wanatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wagonjwa wanapona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanapona kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata wafu wanafufuka kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Ni wewe tu umejiposition vipi katika kumjua Mungu katika laini ile, katika namna inayotakikana, ili uweze kuliapply ile jina likalete matokeo. Is up to you. Ukitii na kufuata sheria ya Mungu sawa sawa, haya yote yanakuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatimiliza neno la Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ina maana ukikaa katika njia ya kuongozwa na yeye kwa kutii sauti yake, yote unayafanya kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Watu wanadanganyana sana, wanadanganya sana watu wa Mungu. Mnafanya watu wa Mungu wanakuwa wanatangatanga. Sasa ukimfundisha mtu akajua haya maarifa, atumie mwenyewe mamlaka na nguvu ya jina la Yesu akajisaidia, shida inakuja wapi? Unamfanya mtu wa Mungu anatangatanga, leo anatoka kanisa hili, leo anaenda kanisa lile, leo anatoka. Na nyinyi watu wa Kristo, simtulie mjifunze kupata maarifa. Ndio maana Bwana alisema ya kwamba watu hao wanajitafutia walimu wao wenyewe. Tatizo ni kwamba wewe mtu unataka kusikia kile unachokitaka, ile kweli ya Mungu. Na kama unavyojua ile kweli zote huwa haipokelewi vizuri, kwa sababu kweli hiyo ina uchungu ndani yake. Ukweli ni kwamba hata wewe unayehangaika umepewa mamlaka ya kufanya yote kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Hata wewe unahangaika, unaenda huku unaenda huku ukitafuta miujiza, hiyo sio jukumu lako. Na wewe unaweza kufanya miujiza, na wewe unaweza kufanya maajabu, na wewe unaweza kufanya ishara endapo umekaa katika kweli ya Mungu kwa kutii sheria yake na kuongoza Roho Mtakatifu. Yote unaweza kuyafanya kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Ukipata maarifa sawa sawa inavyotakikana, ni wewe mwenyewe unaweza kuyafanya yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kutoa pepo, hiyo sio kazi ya wachungaji. Kutoa pepo sio kazi ya maaskofu. Kutoa pepo sio kazi ya wainjilisti, walimu ama mapadri. Kutoa pepo ni kazi ama ni jukumu la yeyote yule aliyemwamini Kristo Yesu. Maana yake Roho Mtakatifu ndani yake anaweza kufanya hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata wewe unaweza kutoa pepo. Alafu kitu kingine unatakiwa kujua ndugu yangu, pepo ni kitu cha kawaida, yaani ni kitu kidogo sana kwenye ufalme wa mbinguni. Ukikaa sawa sawa katika njia ya Mungu, mapepo wenyewe wanaweza kufyatuka hata kabla hujaongea chochote. Ndio maana Kristo alipokuwa akipita sehemu, mapepo wanapiga kelele yenyewe. Maandiko yanasema pepo alikuwa analia, wanasema Bwana una nini nasi? Umekuja kutuangamiza kabla muda wetu kufika. Maana yake ni kwamba Yesu hakusema na pepo. Yeye alikuwa anatembea. Kwa hiyo kumbe ukikaa sawa sawa katika njia ya Mungu inavyotakiwa, maana yake pepo sio issue, mchawi sio issue kabisa, mganga sio issue kabisa, wala majini haya sio issue ndugu zangu. Ni wewe umejiposition vipi katika njia ya kumjua Mungu inavyotakiwa? Hilo ndo swali. Ndugu zangu, ewe Mkristo, naomba uzingatie haya maarifa, yatakuwa yamekusaidia sana katika jina la Bwana. Na Mungu amekupenda tu unasikia haya leo. Maana siku hizi watu hawafundishi kweli hii. Mtu anajua akifundisha hii kweli atawakosa watu. Atapata wapi sadaka? Kwa sababu watu ukiwapa maarifa, kila mtu akianza kuomba mwenyewe, kila mtu akiwa anajiweza mwenyewe, sasa nani atakuja kanisani? Sasa ndugu zangu, tutende kazi ya Bwana, maana imeandikwa, mmepewa bure, toeni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Nimepewa bure na mimi natoa bure ya maarifa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni wewe mwenyewe tu utumie hiari yako na utayari wako kuamua kusikia na kuzingatia katika jina la Yesu ili ikufae kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukiamua kuchukulia poa, it's okay. Mimi natimiza jukumu langu, nasema. Lakini wewe una part ya kufanya, lazima uchague ukubali. Lazima uamue mwenyewe. Kwa lazima utambue ninachofundisha ndugu yangu. Mamlaka ya jina la Yesu inajitosheleza. Inajitosheleza kabisa. Nimemfyatua yule bwana ambaye anasema yeye anafungua watu. Unaacha kutapeli watu, nakwambia tena. Huna mamlaka wewe ya kumfungua mtu. Huna mamlaka ya kumponya mtu. Huna mamlaka mwanadamu kama mwanadamu. Nasema wazi, uwe askofu, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mtume, wewe mwanadamu, huna unachoweza kufanya. Yote yanafanyika kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Sasa kama unaponya na uambatanishi jina la Yesu, mimi nakuuliza, unaponya kwa mamlaka gani?